Lengo kubwa la ziara hii ni kuangalia utekelezaji wa miradi mbalimbali, kuongea na wafanyakazi, lakini pia kupata changamoto kama zipo ambazo hawa wafanyakazi wanakutana nazo, lakini pia kupata maendeleo ya utekelezaji wa shughuli za ambazo zilikuwa zimeainishwa zitekelezwe katika kipindi kilichopita na ambazo zinatakiwa zitekelezwe katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha, ikiwa ni utekelezaji pia wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kikubwa katika mkoa wa Tabora leo nimeangalia workshop kwa maana ya karakana ya TEMESA ambayo Mheshimiwa Rais alishatoa milioni 325 kwa ajili ya kukarabati workshop karakana ambayo inatumika kutengeneza magari katika mkoa wa Tabora. Na huu ni mpango mzima kwamba karakana zilikuwa zimechoka sana, kwa hiyo zinaboreshwa ili ziweze kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa magari mbalimbali na hasa ya serikali. Utaona kwamba mpango huo ni wa serikali kuhakikisha kwamba magari yanatengenezwa kwenye karakana hizo. Kwa hiyo ukiachia mbali na uboreshaji wa majengo, lakini pia ni kununua vifaa vya kisasa ili kuweza kutengeneza magari ambayo mengi ni ya kisasa. Kwa hiyo nimepita pale na kuna mambo ambayo nimeyaona baada ya kupita pale na nimetoa maagizo na labda nirudie tena kutoa hayo maagizo kwamba kulingana na ukarabati unaoendelea kwanza upo nyuma ya muda, lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo mimi binafsi nimetoa maelekezo ama natoa maelekezo kwamba mtendaji mkuu wa TEMESA ama mtu anayeshughulikia matengenezo ya hizi karakana aende akajiridhishe. Kwanza kuangalia ubora wa yale matengenezo, lakini pili kama kutakuwa na value for money. Kazi inayoonekana haionyeshi kama itakwenda sambamba na thamani ya fedha, lakini pia ubora, kuna maeneo mengi yanaonekana hayajakaa vizuri, lakini pia kuna mabadiliko ama marekebisho ambayo tungetegemea yafanyike. Ni majengo ambayo yalijengwa miaka ya zamani, naambiwa miaka 1949. Kwa hiyo tunapofanya marekebisho yaendane na state of art, yani yaendane na muda wa sasa. Kwa hiyo kama madirisha yalikuwa madogo, tutegemea yapanuliwe, kulikuwa hakuna mwanga, tuone bati tuone zinawekwa kwamba yale ni maeneo ambayo sasa ni ya kisasa. Kwa hiyo maelekezo ni mtendaji wa TEMESA ama mtu anayeshughulikia maboresho ya hizi karakana afike, lakini akutane na watu wa TBA ambao ndio wanaosimamia kama washauri wa yale majengo pamoja na mkandarasi mwenyewe kuona je, haya ndio makubaliano. Kwa hiyo tunataka tuone value for money. Kwa hiyo hili limekaa hivyo, na nimetoa muda ndani ya wiki 2 awe amefika kujiridhisha kama kinachofanyika ndio hasa chenyewe. Lakini pia mazingira yenyewe sikuyafurahia kwa sababu nimeona karakana sio pasafi, ni pamekaa ovyo ovyo. Nadhani maelekezo tumeshatoa, na wakati tunaongea pia moja ya vitu ambavyo tumeelezana ndani kwenye vikao vya ndani pia ni kuhakikisha kwamba watendaji kwa maana ya wafanyakazi wa TEMESA wasifanye kazi kwa mazoea. Mambo yamebadilika, tunawategemea. Yaani watu waende pale si kwa sababu sheria inawataka waende, kwa sababu wanaenda kupata huduma bora. Kwa hiyo kama nimempa maelekezo, kama kuna watu ambao anadhani si waaminifu ama wanafanya kazi kwa mazoea, hakuna sababu ya kuwa nao katika kipindi hiki. Na ndio maana wanasema kila mtu atimize wajibu kwenye eneo lake. Hatutegemei magari ya serikali yaende pale alafu watu waanze kulalamika. Na TEMESA wana mpango ambao wanauendeleza sasa hivi kuhakikisha kwamba nani amefanya nini, ili gari inapoonekana na changamoto inakuwa ni rahisi kujua nani alifanya vibaya kwenye gari fulani. Kwa hiyo tunataka hizi karakana ziwe ni karakana bora ambazo zinakubalika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ambao sasa hili ni la wizara, nimempa maelekezo meneja wa TBA wa Tabora Amwandikie katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi ili waweze kukutana na katibu mwenzake wa uchukuzi kuhusu changamoto ambayo ipo kwenye viwanja vya Tabora, hasa ambayo ilikuwa railway zamani. Kuna changamoto ambayo inaendelea. Kuna fedha ya serikali kwa pale viwanja viwezi kukaa kwa muda wote ule bila kupata majawabu. Kwa hiyo nimemwagiza pia mtendaji, kwa maana ya meneja wa Tabora wa TBA, aandike barua kwa katibu mkuu, yani kupitia kwa mtendaji wake mkuu, lakini ikiwa ni kwenda kwa katibu mkuu wa wizara ili swala hili liishe. Bahati nzuri kinachogombaniwa pale ni viwanja vya serikali. TBA ni serikali, lakini shirika la reli ni serikali. Swala hilo lifike mwisho ili kusiwe na fedha imekaa tu pale, kwa sababu kuna majengo yamejengwa lakini yameshindwa kuendelezwa. Kwa hiyo hii nimeshatoa na nadhani nalo ndani ya wiki 2 barua hiyo imefika kwa katibu mkuu, alafu tupate majawabu nini kinashindikana, kwa sababu hawa wote ni serikali na shida ni kuwatoa huduma kwa hawa Watanzania. Lakini baada ya hapo tumekuja huku kutembelea hizi barabara ambazo hapa tulipo ni eneo la Bukene. Ni kipande kadogo lakini kanajengwa lami na kamejengwa lami kwa makusudi kwamba ni kaeneo ambako mara kadhaa huwa kunatokea changamoto ya barabara hapa. Kwa hiyo kwa kuanzia tukaona tuanze hapa kujenga, na mimi nimekuja kujiridhisha kuona kama kweli mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi, na nina sababu za makusudi pia kuangalia hizi barabara, barabara kubwa, lakini barabara hizi za mikoa ambazo tunategemea mbele ya safari. Kwa mwaka huu tumeambiwa kutakuwa na mvua nyingi sana, lakini pia tumeenda kuangalia barabara ambayo itatoa huduma kwa wenzetu wa bomba la mafuta ambalo litakuja na wanajenga, kutakuwa na habu kituo kikubwa cha wenzetu wa bomba la mafuta. Kwa hiyo kuna ujenzi pale pia wa barabara ambao unategemewa kuanza eneo lile kwa ajili ya kurahisisha kubeba mizigo mikubwa ya bomba la mafuta. Sasa kwenye eneo la barabara hapa nitakuwa na maelekezo ya jumla, si tu kwa Tabora, lakini ni kwa managers wote wa barabara Tanzania, ikiwepo na mtendaji mkuu ambaye anasimamia hizi barabara za Tanzania, na pengine hata wenzetu wa TARURA ni bora wakaliona. Tumeona taarifa nyingi kwamba wenzetu wa hali ya hewa wametoa tahadhari kwamba kutakuwa na changamoto, kwa maana kutakuwa na mvua ambayo itanyesha mvua nyingi zaidi ya wastani. Sasa zaidi ya wastani, na maana kuna maeneo kutakuwa na mvua nyingi sana, na maeneo ambayo yanaathirika sana ni pamoja na sisi kama Wizara ya Ujenzi ambao tuna mabarabara. Kwa hiyo barabara tunategemea nyingi zitapata changamoto kwa sababu kutakuwa na mvua nyingi sana kama walivyotahadharisha, na yako maeneo ambayo tayari yameshaainishwa ambayo yatakuwa na changamoto, na moja ni Tabora Kaskazini pia itaathirika na mvua nyingi. Sasa maelekezo ni nini? Maelekezo ni kwamba kwanza, mtendaji mkuu wa barabara kwa maana ya TANROADS ahakikishe kwamba anawasimamia mamenejazi wote wao wamejipanga. Na haya maelekezo pia waziri wa ujenzi alishatoa maelekezo kwamba tujipange, kwa sababu wenzetu wa hali ya hewa wameshatoa tahadhari kwamba kutakuwa na mvua nyingi. Kwa hiyo wahakikishe kwamba mitaro, mifereji, makaravati, madaraja yani yanazibuliwa kabla ya mvua kuanza, kwa sababu hayo ndo huwa mara nyingi kinakuwa chanzo cha kukata mawasiliano. Lakini pia kule ambako wanaweza wakainua matuta wasiweze kufanya, kwa sababu tunajua maeneo ambayo huwa yanakuwa yana hali ya hatari pale mvua inaponyesha. Sasa kuwepo kwa TMA ambao ni watu wa hali ya hewa kunatusaidia sisi kujipanga, lakini pia maeneo ambayo kuna madaraja, ndio maana nasema mtendaji mkuu pia waweze kuwa na centers ambazo kama madaraja yanakatika yanahitaji madaraja, basi waanze kuwa tayari wameassemble vile madaraja ya vyuma, ambapo ikikatika daraja kwa bahati mbaya, basi tuwe na uwezo wa kurudisha mawasiliano mara moja. Na wananchi watusaidie kwamba katika kipindi hiki sasa, wakati wakulima pia wasilime karibu na hifadhi ya barabara, kwa sababu pia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ukishalima karibu na barabara, unaleta ubovu kwenye barabara, unazuia maji yaende yasikotakiwa. Kwa hiyo hilo nalo pia ni muhimu sana.
Na natoa rai tu kwa wananchi kwamba kwa tahadhari hii kuna kila sababu, hata wenzetu wa barabara mifereji yao wainyoshe, kama ilikuwa inaenda kwa wananchi wajitahidi kuto kuipeleka maji kwenye makazi ya watu. Na mwisho kwa mkoa wa Tabora, wakati tunaongea na meneja wa Tabora ni kwamba kuna alama nyingi ambazo za barabarani ambazo zinatusaidia sana kutoa maelekezo ya ishara kwa madereva na watumia barabara kwa ujumla, zinaibiwa sana. Sasa hii ni changamoto kubwa sana katika mkoa wa Tabora. Na mimi bado niendelee kuwaomba wenzetu wa TANROADS, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ukishuka kwenye kata mpaka kwenye vijiji, vitongoji, wajue umuhimu wa hizi alama. Alama ni muhimu sana, ndio zinazoweza kutusaidia kuwa na matumizi sahihi ya barabara, kwa maana ya kutumia barabara kwa usalama. Sasa kinyume chake, kuna baadhi ya watu wachache ambao kila wanapoweka TANROADS zile alama wanazitoa, kila wanapoweka wanazitoa. Kwa hiyo inafanya barabara zikose hizo alama, ambao unaweza kama ni kona kali, unaweza tu kwa kutoa alama moja ukaua watu zaidi ya 20. Lakini kuna maeneo kwamba hapa pengine kuna mwinuko ama kuna nini. Kwa hiyo tuwaombe wenzetu hawa ambao wana hiyo tabia mbaya ya kuiba hizo alama za barabarani waache, lakini pia tuwaombe wenzetu hasa hawa wanaolinda barabara zetu kwa maana ya vitongoji na vijiji. Nadhani hizi barabara ni za kwao, kwa tusaidiane. Kama wanaona kuna watu wanafanya hivyo watusaidie, kwa sababu ni kwa maana ya kuwalinda Watanzania. Nadhani kwa hapo mimi nadhani nitaendelea na ziara kesho.